Yes, bana, sakata la Jonas Gerald Mkude, kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba, linachukua tena sura mpya, na hivi sasa inaelezwa kwamba Jonas amekataa kwenda kufanya vipimo vya kitabibu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kama jinsi ambavyo kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba iliweza kueleza. Kama unakumbuka ama kama unafuatilia sakata hili la Jonas Gerald Mkude, wiki kadhaa zilizopita kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba iliketi kwa ajili ya kuangalia sakata la utovu wa nidhamu wa Jonas Gerald Mkude, akitajwa na makosa mbalimbali ikiwemo kuchelewa kambini na mambo mengine kama hayo. Hivyo basi kamati iliweza kuagiza kwamba Jonas Gerald Mkude pamoja na mambo mengine, lakini kwanza akafanyiwe vipimo vya kitabibu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kisha waweze kufata procedure nyingine. Lengo la kamati walieleza kwamba walitaka kujua ni chanzo cha tatizo la Jonas Gerald Mkude kwenye mambo ambayo yanatajwa ni utovu wa nidhamu, lakini pia kutafuta suluhisho la muda mrefu, kwa sababu kama unakumbuka ni takriban miezi kadhaa tu iliyopita, Disemba mwaka jana, Jonas alikutwa na matatizo kama haya ambayo amekutwa nayo hivi sasa, na kamati iliweza kumpiga adhabu ikiwemo faini ya takriban shilingi milioni 1 na kiasi kadhaa hivi cha fedha ambacho Jonas alitakiwa kutolewa, pamoja na kusimamishwa kuitumikia klabu kwa baadhi kwenye kipindi cha muda kidogo, na baadaye akaweza kurejea akalipa faini na kuweza kurejea kikosini katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi, ukitizama kamati imeangalia ni makosa ambayo amejirudia recently mara mbili katika msimu mmoja. Kwa hivyo wakaamua kuweza kuchukua hatua hiyo ya kumpeleka katika kufanya vipimo vya kitabibu ili waangalie kama kuna matatizo pengine ya kiafya na matatizo mengine labda ya kisaikolojia na mengine mengi ambayo yanaweza yakapatiwa suluhisho la muda mrefu kutokea katika upande wa tiba. Lakini kwa upande wa Mkude inaelezwa kwamba amekataa ama amegoma kuweza kwenda kuvifanya vipimo hivyo vya kitabibu, akidai kwamba yeye sio mgonjwa wala hana maradhi yoyote ambayo yanamsumbua katika mwili wake. Taarifa ambayo inaonekana tena kurudisha headlines za Jonas Gerald Mkude na watu wakiuliza hatma ya Mkude katika kikosi cha Simba itakuwaje. Lakini ukiangalia pia kwenye scenarios mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye social media tangu swala hili la Mkude liweze kuibuka, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya sofa. Mkude amekuwa banned kuitumikia Simba, lakini kwenye social media maisha yake yanaendelea kama kawaida. Ukiangalia wiki iliyopita nilikuletea story ya Mkude kufuta picha zote akiwa na uzi wa klabu ya soka ya Simba na akaziacha picha ambazo amepiga tu akiwa kwenye maisha yake mengine ya kawaida akiwa na nguo zake za kiraia za kawaida. Lakini baadaye pia tukaja kuona watu mbalimbali ambao wakimfuatilia Jonas Gerald Mkude kwenye vitu ambavyo amekuwa akipost kwenye social media. Tuliona posti ambayo aliposti na Bernard Morrison akaja akamwataka akasema, wewe ni mwenda wazimu, ulitakiwa uwe hospitali, sasa hivi umetoroka na vitu vingine kama hivyo. Bernard Morrison alivyoposti kitu kile, Jonas Mkude hakumjibu chochote na watu wengi hawakuelewa kitu ambacho kimetokea. Lakini baadaye pia Haji Sunday Manara alikuja akaposti kwamba wewe ni mwenda wazimu, sijui umetorokaje, bado hivi na hivi, bado hujaanza kuokota makopo. Ilikuwa ni hali ya utani, lakini Jonas Gerald Mkude hakurespond kwenye vile ambavyo alikuwa anataniwa na kina Haji Manara pamoja na Bernard Morrison. Baadaye katika posti nyingine ambayo alikuja kuposti Hassan Dilunga HD naye akarudia kumtania hivyo ambavyo aliweza kumtania Bernard Morrison pamoja na Haji Sunday Manara. Sasa Jonas Gerald Mkude akaweza kureact kutokana na hicho ambacho Hassan Dilunga HD aliweza kumwandikia. Katika posti hiyo Mkude alimpost Mohamed Hussein Zimbwe Junior na kumtagi kisha kaandika all the time left back, akimaanisha beki bora wa kushoto kwa muda wote, kisha akamtag Mohamed Hussein kupitia akaunti yake ya Instagram. Kisha Hassan Dilunga akaweza kucomment hapo chini akiandika vipimo vimetoka poa nini. Jonas Gerald Mkude akamtag pale, kisha akaendelea kwa kuandika mpaka unafurahia kaka Jonasi, akimaanisha kwamba yani anamuuliza vipimo vya hospitali vimetoka nini, kipi kinachomfurahisha Jonas Gerald Mkude. Kisha Mkude akaweza kumjibu Hassan Dilunga hapo chini akaandika na kuheshimu sana mwanangu, naishia hapo. Kisha akamaliza. Ilionyesha kwamba Mkude hafurahii hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media, afurahii jinsi watu ambavyo wana Mchukulia Mkude kwamba pengine ni amepatwa na matatizo ya kiakili na vitu vingine kama hivyo. Sio kitu kizuri by the way kwa mchezaji kumwambia mchezaji mwenzake kitu kama hicho. Watu wengi walidhani kwamba swala hili ni utani baina ya wachezaji wa Simba, kwa sababu jinsi ambavyo tunajua na jinsi ambavyo imekuwa profile ni kwamba wachezaji wa Simba wamekuwa wanaishi kama familia, wamekuwa wakitaniana mara kwa mara kwenye social media, lakini pia kwenye maisha pia ya kawaida kwenye kambi ambayo wanakaa pamoja. Lakini pia ukipita hata kwenye videos ambazo zinakuwa uploaded kwenye ukurasa wa Simba Sports Club, kwenye YouTube page ya Simba, imekuwa ikionyesha hivyo wachezaji wakitaniana. Kwa mfano siku za birthday imekuwa ni changamoto kwa wale ambao wanakutwa na siku zao za kuzaliwa wakiwa kambini katika kambi ya Simba, kwani wamekuwa wakimwagiwa maji, kugaragazwa kwenye matope. Ni pati ya kuonesha kwamba wachezaji wote ni familia. Lakini inapokuja kwenye swala kama hili, watu wengi pia walidhani kwamba ni mambo ya utani tu ambayo yanaendelea, lakini Mkude ameonekana kutofurahia swala hilo na kumjibu Hassan Dilunga HD kwa design hiyo. Kwa hivyo sasa na tetesi jinsi ambavyo zinatoka leo kwamba Jonas Gerald Mkude amerefuse, amekataa kwenda kufanya vipimo vya afya, basi inaweza ikapelekea kuonesha jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe afurahii sakata hili, kwa sababu inaleta maswali mengi sana kwa mashabiki wa soka, inaleta maswali mengi sana kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia Jonas Gerald Mkude. Kwa nini Mkude apelekwe akafanya vipimo vya afya? Pengine ni drug addictant, ni mtu ambaye amebwia kwenye pengine mambo ya kutumia vilevi pengine au madawa ya kulevya, kwa sababu hauwezi ukampeleka mtu kwenda vipimo ambaye hana addiction yoyote, yani mtu tu yuko sawa, labda pengine ana mambo ya kisaikolojia au kuna mambo mengine anamsumbua kichwani, ana msongo wa mawazo, ajui jinsi ya namna ya kujihendo yeye na kuihendo kazi yake ambayo ni kucheza mpira katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo maswali kama hayo yanagonga vichwa vya habari, yanagonga vichwa vya mashabiki mbalimbali ambao wanamfuatilia Jonas Gerald Mkude. Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba kamati inafanya kazi yake, lakini pia Mkude naye anafanya kazi yake na anatakiwa kufanya hivyo ili kuweza kuepuka matatizo yasiyo lazima ambayo yanaweza kumpelekea karia yake ikaingia doa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitu kingine ambacho kinazungumzwa ni ishu ya Mkude kuweza kumaliza kandarasi yake katika klabu ya soka ya Simba, na baadhi ya watu walidai kwamba pengine makubaliano hayajafikiwa baina ya Mkude na klabu ya Simba. Kwa hivyo kinachofanyika hivi sasa ni kujaribu kumchafua Jonas Mkude ili aonekane kwa mashabiki kwamba si lolote si chochote, ili Simba hata akiondoka Simba baadaye mashabiki wasiwe na lolote moyoni, kwa sababu ukipita kwenye comments nyingi za wana Simba wana support club yao, of course inatakiwa kuwa hivyo, lakini hawajui kinachoendelea baina ya Mkude pamoja na Simba, na hivyo wengi wamekuwa na comments Simba ni kubwa kuliko Mkude, Mkude tumecheza mechi nyingi sana bila yeye, wakirifaa baadhi ya mechi kubwa ambazo wamecheza bila uwepo wa Jonas Gerald Mkude, lakini pia wakidai kwamba hata ikitokea Mkude ameondoka fresh tu, yupo Tadeo Lwanga, Gerson Fraga Vieira anatamani kurejea katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo vyovyote tu itakavyokuwa, amna noma, tutasurvive hivyo hivyo bila uwepo wa Jonas Gerald Mkude. Lakini on the other hand ni vizuri kuangalia pande zote mbili, kwa sababu endapo Mkude ataondoka katika kikosi cha Simba, of course Simba ni kubwa kuliko Mkude, Simba haiwezi kustruggle bila kuwepo kwa Jonas Gerald Mkude. Lakini at the other hand Simba inanufaika na uwepo wa Jonas Gerald Mkude. Mkude akiwepo katikati ya dimba watu wanaenjoy lile pira biriani, lakini haimaanishi kwamba na yeye afanye jinsi anavyotaka kwa sababu Simba wanafaidika na uwepo wake, la, bali anatakiwa kuichukulia kama changamoto na kuweza kuwaridhisha waajiri wake, kuweza kuwaridhisha mashabiki ambao wanamfuatilia tangu aendelee kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ninachojaribu kukisema ni kwamba pande zote mbili zinatakiwa kuplay smart katika maamuzi ambayo wanatakiwa kuyafanya. Kwanza, upande wa Jonas Gerald Mkude anatakiwa kuhakikisha kwamba career yake inaendelea kulindwa na profile yake inaendelea kulindwa kwa gharama yoyote ile ambayo inatakiwa. Kwa hivyo afanye maamuzi yoyote, lakini yawe ni maamuzi sahihi ya kulinda heshima na kulinda kipaji chake kama Jonas Gerald Mkude. Lakini pia kwa upande wa Simba wahakikishe pia kupitia kamati yao ya nidhamu wanafanya actions, wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa ajili ya kulinda Profile ya club, lakini pia kuweza kulinda profile ya nyota wake Jonas Gerald Mkude ambaye amekuwa ni mchezaji mwandamizi, mchezaji mzuri katika kikosi cha Simba kwa zaidi ya misimu 8-9 ambayo Jonas ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nipe comment yako, unazungumziaje sakata hili la Mkude kugoma kwenda kufanya vipimo vya afya? Unahisi yuko sahihi ama Simba wanatakiwa kuwa sahihi kwenye hili?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.